Kwa jina naitwa Dr. Seth Koroso, mimi ni mtaalamu wa tiba asili. Ni mtoa huduma pia tiba asili Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tuna bidhaa ambazo zinazalishwa na Taasisi ya Madawa Asili Muhimbili. Muhimbili kama Muhimbili ina kitengo cha tiba asili na tuna tafiti mimea tofauti ambayo ina uwezo wa kitiba na kuweza kuzalisha bidhaa ambazo zinaweza kutibu changamoto mbalimbali za kiafya. Na kwa sasa tupo pale Hospitali ya Taifa Muhimbili, tupo hospitali ya Mloganzila na pia tumekuja Arusha, tumefungua tawi. Tunapatikana jengo la NSSF Kaloleni, karibu na mzunguko wa Florida Roundabout, ghorofa ya 6. Kwa ufupi naweza nikaelezea hizi dawa kwanza zilizalishwa au zilifanyiwa utafiti kutokana na changamoto za magonjwa yasiyoambukiza. Kama unavyofahamu, magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa yanatokana na mfumo wa maisha. Mtindo wa maisha usiofaa unachangia kuleta magonjwa kama ya kisukari, shinikizo kubwa la damu, tezi dume, kuvimba, kuna magonjwa sasa hivi ya pumu na kadhalika. Hivyo Taasisi ya Madawa Asili Muhimbili imejitahidi sana kutoa suluhisho la haya matatizo. Kwa mfano, bidhaa hii inaitwa Morizera Juice. Hii ni bidhaa ambayo ina virutubishi mbalimbali, imeandaliwa kwa mmea unaitwa Moringa, wengi wamezoea kuita mlonge. Imechanganywa na hibiscus. Huu moringa ni mmea wa maajabu kwa maana ni mmea ambao una virutubishi vingi kuliko mimea yote duniani. Kiwango cha ukichukua gramu moja ya unga wa moringa, kiwango chake cha vitamin C ni mara 10 kuliko inapatikana kwenye machungwa. Na vitamin C kazi yake ni kujenga kinga ya mwili, kupambana na maradhi yote. Na pia ni kiua sumu, tunaita antioxidant. Na pia ina madini ya potassium ni mara 15 kuliko inapatikana kwenye ndizi. Madini ya potassium ndio ambayo yanatengeneza mfumo wa fahamu mzuri, yani inasaidia utendaji wa mfumo wa fahamu na misuli ufanye kazi vizuri, lakini unadhibiti shinikizo kubwa la damu. Chumvi tunakula sana watu. Sasa potassium huwa inapatikana ndani ya chembe hai na ndiyo inaweza kuweka uwiano mzuri madini ya chumvi yasilete shinikizo kubwa la damu. Kwa hiyo hii bidhaa pia inazuia mtu asipate shinikizo kubwa la damu, na kama na shinikizo kubwa la damu inasaidia kurekebisha, kuishusha ile shinikizo lisiendelee kumletea madhara kama ya moyo, kisukari na figo. Na pia hii bidhaa ina madini ya chuma ambayo inasaidia kutengeneza damu. Wengi wakina mama wanapofika umri wa kuzaa unakuta wana changamoto nyingi, wanapofika wakati wa ujauzito anajikuta na upungufu wa damu kwa sababu amekuwa akila vyakula ambavyo havimsaidii kutengeneza damu. Kwa hiyo na ile damu inakusaidia kwa ajili ya kubeba oxygen kupeleka kwa mtoto. Kwa hiyo damu kama damu ni muhimu sana kwa kila mtu. Kwa hiyo hii bidhaa mtu anakunywa inamsaidia kumpatia hayo madini. Pia ina madini ya calcium. Calcium inajenga mifupa, kwa hiyo inasaidia pia kujenga mifupa. Watu wanapata matatizo ya mifupa, lakini pia inasaidia sana kwa ajili ya misuli ya moyo, utendaji wake uweze kufanya kazi vizuri. Magonjwa ambayo yamekuwa yakiongezeka siku baada ya siku, hii bidhaa ukinywa itakusaidia, itamsaidia kila mtu ambaye ataitumia. Ina madini ya zinki karibu michakato 300 ya mwili. Inategemea kazi za vimeng'enyo enzyme, hivi ni viwezeshi vya michakato mbalimbali. Sasa zinki ni moja ya kitu muhimu sana. Hata wale wanaume ambao wanashindwa sana kuzalisha homoni za testosterone zinahitaji zinki. Matatizo ya tezi dume yamekuwa yakiongezeka, watu wanakosa madini ya zinki. Zinki ni muhimu sana. Zinki ni muhimu pia katika mfumo wa wanawake. Ni kila mtu, watoto na kila mtu anahitaji madini ya zinki. Kwa hiyo nadhani hata ilipofika kipindi cha ugonjwa wa uviko, watu wengine walikuwa wanasema asikie harufu, asikii ladha, zinki. Kwa ukipata hii kitu ni nzuri sana kwako. Kwa hiyo kwa ufupi tunasema inasaidia kuzuia na kudhibiti zaidi ya magonjwa 300 ya lishe. Kiriba tumbo, uzito mkubwa umekuwa ni shida. Watu wanakula sana vyakula vya wanga, sukari. Kuanzia asubuhi mtu amekula chapati, mchana wali, jioni ugali. Yaani ameupatia mwili vyakula vyenye nguvu kuliko mahitaji yake. Kwa hiyo mwili inachokifanya unahifadhi hivi vyakula kama mafuta. Yaani ile nguvu iliyozidi kuliko mahitaji ya mwili inahifadhiwa kama mafuta.
Yale mafuta ndio yanaongeza uzito wa mwili, na ule uzito wa mwili unachangia kusababisha magonjwa yasiyoambukiza. Ndio anaongelea kisukari, shinikizo kubwa la damu, magonjwa ya moyo, magonjwa hata saratani. Kwa hiyo ukitumia bidhaa hii, na washauri watu ambao wanataka kuweka uzito wao mzuri, watumie chupa mbili kwa siku. Atumie chupa moja asubuhi, chupa nyingine jioni. Anakuwa amekidhi mahitaji ya mwili ya virutubishi muhimu ambavyo vitamsaidia kuweka uwiano wa kilishe na vile vyakula vyakula vya wanga kupindukia. Pombe, watu wamekunywa pombe, ini linajaa mafuta. Sasa wewe usipate shida. Umekunywa zako kwenye starehe zako, chukua Morizela yako juice. Asubuhi fanya service. Kama unafanya service ya gari yako ambayo imetembea kilomita 3000, kwa nini usifanye service ya mwili wako ili uendelee kudumu? Kila mfumo wa mwili uendelee kudumu kufanya kazi. Kuanzia mfumo wa chakula, utapata choo kizuri sana kwa kuondoa uchafu mwingi. Itakusaidia mzunguko wako wa damu uweze kuwa mzuri na kuwa na shinikizo zuri la damu ambalo litasukuma damu na kupeleka oxygen kwenye maeneo mbalimbali mwilini. Itasaidia kujenga kinga mwili ya kupambana na adui au kivamizi chochote ambacho kitaukabili mwili kwa wakati huo. Lakini pia itaimarisha afya kiujumla, tunasema afya kiakili na kimwili. Kwa hiyo kwa ufupi, ukitumia bidhaa hii ina faida kubwa. Watoto wanahitaji vitamini A. Ina vitamini A nzuri sana. Watoto wengine unaona anaenda darasani hafanyi kazi, hafanyi amini, maendeleo yake ya shule sio mazuri kwa sababu memory yake, uwezo wake wa kumbukumbu ni mdogo. Lakini anapokunywa vitu vyenye virutubishi vinasaidia sana kuimarisha afya ya ubongo wake na kumpatia uwezo mkubwa wa kumbukumbu na kuweza kufanya vizuri darasani. Kwa hiyo hii pia ziko katika aina mbili, kuna sweet na sugar free. Kwa maana sweet ni kwa ajili ya kupatia mwili nguvu, hasa watoto ambao wako active, wagonjwa ambao tunasema wako weak, wako dhaifu zaidi, wana aidha wameharisha, wako na hali ambayo ya kilishe duni, tunasema lishe duni, anaweza kanywa hii. Lakini pia kwa watu wanaofanya mazoezi makali, wametumia energy sana, baada ya kwenda kunywa zile energy drinks, anaweza kanywa hii, kwa sababu hii mbali na kumpa energy itampa virutubishi muhimu vya kutengeneza misuli yake vizuri na kumweka afya yake ikawa njema na kumwepusha pia na pressure ya mazoezi. Unajua mtu mwingine anaweza akawa anaenda kwenye mazoezi hajui fitness level yake. Wewe unaweza ukawa na kilo 120 ukafanya mazoezi sana mtu mwenye kilo 70. Kwa hiyo lazima uhakikishe, kwa sababu unaweza ukahatarisha ukaleta shambulio la moyo, kwa sababu unaushinikiza moyo kufanya kazi ya kusukuma damu kwenye eneo ambalo lina mafuta. Kwa hiyo unabidi ucontrol kwa kuweza kuhakikisha lishe yako inakuwa vizuri, kwa sababu faida ya mazoezi unaipata wakati umeshapumzika. Sasa unakuta mwingine anafanya mazoezi anaenda kula vyakula ambavyo tena havitakiwi. Kwa hiyo ile faida ile gym anaikosa. Kwa maana sasa kama yale mazoezi yalikuwa yamsaidie kupunguza uzito, mwili unatengeneza tena demand au mahitaji makubwa ya energy, anaenda kula vyakula vile vile vyenye sukari nyingi. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kitamsaidia yule mtu kuhakikisha amekidhi mahitaji muhimu ya virutubishi na kumsaidia kupata faida ya yale mazoezi anayofanya. Hii sugar free tunapatia watu wote sasa ambao wana hali ya lishe iliyozidi au iliyopitiliza, yani tunasema uzito mkubwa, kiriba tumbo, na watu wote wenye magonjwa yasiyoambukiza, kisukari, shinikizo kubwa la damu, anatumia hii sugar free. Hii ina kiwango kikubwa sana cha virutubishi kuliko hii. Tunasema nutritional density ya hii ni kubwa kuliko hii. Hii ina calories nyingi, hii haina calories, hii ina hizo nutrients nyingi kuliko hii kwa kitaalamu tunavyosema.